Katika kongamano la tatu la mafundi sanifu Third Engineering Technician Day lililofanyika Julai 23, 2021 jijini Dar es Salaam, mgeni rasmi wa kongamano hilo, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mhandisi Dr. Leonard Chamuriho, akifungua kongamano hilo, amewataka wahandisi wajiandae na kuendana na mabadiliko ya kiteknolojia katika maeneo yao ya kazi ili kufikia maendeleo.
Teknolojia, ubunifu na mapinduzi 4 ya viwanda vina mchango mkubwa katika kurahisisha na kupunguza gharama za utekelezaji wa kazi na miradi mbalimbali. Mapinduzi ya 4 ya viwanda yatatuwezesha kukuza thamani za uzalishaji wa bidhaa na ubunifu wake ili kuwa washindani halisi duniani katika kutengeneza na kutoa huduma za kiteknolojia kama inavyofanyika katika sehemu zingine duniani. Hivyo tunatakiwa tujiandae na mapinduzi hayo katika maeneo yetu ya utendaji kazi.
Aidha, Waziri Chamuriho ametoa wito kwa mafundi sanifu kujisajili, maana ni kosa kisheria kufanya kazi bila kujisajili. Akisisitiza hoja hiyo, amesema Bodi ya Usajili wa Wahandisi ERB imeanza kusajili mafundi sanifu tangu mwaka 2014, lakini mpaka kufikia Juni 2021 mafundi sanifu waliosajiliwa ni 1707. Hii ni idadi ndogo kulinganisha na wanaohitimu. Ili kufikia uwiano wa mhandisi mmoja kuwa na mafundi sanifu watano, ambapo mpaka sasa wahandisi waliosajiliwa na bodi ni 31,729.
Ndugu mwenyekiti na mafundi sanifu, nimeambiwa kuwa bodi ilianza kusajili mafundi sanifu mwaka 2014. Mpaka sasa bodi imesajili mafundi sanifu 1707. Hii ni idadi ndogo kulinganisha na wanaohitimu, ambapo katika miaka 10 iliyopita idadi waliohitimu inafikia wanafunzi 15,260. Sasa hapa kuna changamoto. Sijui hakuna vivutio vya mafundi sanifu kusajili au changamoto ni nini? Lakini ukibaki huko nyuma nyuma na usipotambulika, utaendelea kudharauliwa na hautapata manufaa ya usajili. Hizi bodi zetu zinapoanzisha usajili ni vitu muhimu sana ambavyo vinatetea haki zenu na utambuzi wenu. Hivyo nitoe wito kwa mafundi sanifu wote wajisajili, kwani ni kosa la kisheria kufanya kazi bila kusajiliwa na bodi ya uhandisi. Kwa mujibu wa Shirika la Kazi Duniani ILO, viwango vya uwiano vya kazi za uhandisi, yani Engineering Occupation Ratio, kama alivyoongea mwenyekiti wa bodi ya uhandisi, ni mhandisi mmoja kwa mafundi sanifu watano kwa mafundi stadi 25. Kwa hiyo huu uwiano bado uko mbali na lazima wote tushirikiane kuhakikisha kwamba lengo hili linafikiwa. Vyuo vile 6 vilivyotajwa vijikite katika kuongeza huu uwiano, lakini vile vile na sisi wengine tubuni mbinu mbalimbali na vivutio vya kuhakikisha kwamba hawa wanaokwenda kwenye fani hiyo wanabaki. Mafundi stadi wanazalishwa na vyuo vya VETA, na serikali kwa kutambua uwiano huo inatoa kipaumbele kwenye vyuo vya VETA na vyuo vya ufundi ili kuhakikisha sera ya viwanda inakuwa endelevu. Nichukue fursa hii kuwaasa mafundi sanifu wote mfanye kazi kwa weledi mkubwa na uadilifu, na pia muepuke masuala yanayoweza kusababisha msifikie lengo lenu kama vile rushwa, ili muisaidie serikali ya awamu hii iweze kufikia azma yake. Ndugu mwenyekiti wa bodi, kwa mara nyingine nikushukuru na bodi yako kwa kuandaa kongamano hili na kunialika kuwa mgeni rasmi. Nitafurahi sana kupokea maazimio ya kongamano hili na kwamba tutashirikiana kuona kwamba Yanafanyiwa kazi.
Zaidi ya mafundi sanifu 500 kutoka taasisi mbalimbali wameweza kuhudhuria kongamano hilo lenye kauli mbiu inayosema "Mchango wa mafundi sanifu katika maendeleo ya kiteknolojia na ubunifu."